Mimi nimependa leo tuangazie japo kidogo tu kuhusiana na mwanadada Zarinah Hassan. Maisha yake halisi ni yapi? Amezaliwa wapi? Anafanya nini? Alipenda nini kwenye utoto wake na anapenda nini kwenye ukubwa wake? Nini kinachompa ustaa, lakini pia nini ambacho kinamfanya mpaka leo Zarinah Hassan aongelewe sana kwenye midomo ya watu? Najua hapa Tanzania kuna timu kubwa sana ya watu ambayo inatamani kujua kila itwao leo Zarinah Hassan nini anafanya, Zarinah Hassan nini anategemea kufanya. Lakini pia hata kama wewe si timu Zari, wewe ni timu Tanasha, timu Hamisa, timu Wema, unaweza pia ukasikiliza hii story kwa sababu wanasema kwamba hauwezi ukapambana na adui yako pasipo kumjua, au sio? Sasa leo tutaenda kuangazia maisha ya Zari, tutaenda kujua kila kitu kuhusiana na mwanadada huyu. Kwanza tuanze na sehemu aliyozaliwa. Zarinah Hassan ni mwanadada ambaye kazaliwa Uganda, ambapo alizaliwa tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 1980. Mwanadada huyu ni superstar ambaye usuperstar wake ulianza kuonekana toka yupo mtoto mdogo. Wanasema kwamba mwanadada huyu alizaliwa huko Uganda, sehemu moja inaitwa Jinja, na alisomea shule ya sekondari Jinja, ambapo inasemekana kwamba alikuwa na kipaji na alikuwa anapenda sana kuimba. Unaona, kwa unaweza ukajua kwamba mwanadada Zarinah Hassan licha kwa sasa hivi amejikita sana kwenye masuala ya biashara na vitu kama vile, lakini unaambiwa kwamba toka utotoni mwake alikuwa anapenda sana kuimba na alishiriki katika matamasha mbalimbali, lakini pia aliwania tuzo mbalimbali kwenye nchi tofauti tofauti. Mwanadada huyu kutokana na kipaji chake hicho cha kuimba. Lakini pia licha ya kuimba, unaambiwa kwamba mwanadada huyu alijaribu pia kete yake katika swala zima la uigizaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo mwanadada Zarinah Hassan alikuwa na vipaji vingi toka yuko mtoto mdogo. Unaambiwa kwamba mwanadada huyu alitoka akaenda nje ya nchi huko kwenda kusomea shahada ya vipodozi, unaona, za swai. Mpaka sasa hivi unaambiwa kwamba kule South Africa, licha yeye kumiliki chuo kikubwa ambacho aliachiwa na mme wake ambaye ni Ivan, pia tutamwongelea hapa, lakini unaambiwa pia mbali na hivyo mwanadada huyu anamiliki duka kubwa sana la vipodozi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba toka utotoni mwake jinsi gani ambavyo alikuwa anapenda kile kitu ambacho mpaka leo anakifanya, au sio? Kwa sababu tunamuona tu mwanadada Zarinah Hassan ngozi yake inavyopendeza, jinsi ambavyo anajilemba, anavyojipaka makeup ikakaa, si kitu ambacho amekikutia ukubwani kama kwa wenzetu ilivyo, bali ni kitu ambacho ametoka nacho toka kwa ujanani mwake, au sio? Tunaambiwa kwamba mwanadada Zarinah Hassan aliingia katika mahusiano na mtu ambaye wa kwanza kabisa kuingia naye katika mahusiano alikuwa ni Ivan Zedoni, ambaye jina lake kamili anaitwa Ivan Semwanga. Huyu ni raia wa Uganda pia, lakini unaambiwa kwamba baada ya yeye kukutana na Zarinah Hassan basi walienda kuishi Afrika Kusini ambako Ivan Semwanga alikokuwa anafanyia biashara. Unaambiwa jamaa huyu alikuwa ni tajiri, alikuwa na pesa nyingi sana ambazo mpaka leo Zarinah Hassan anazitumia zingine, unaona, na wanasema kwamba kama hicho chuo, lakini pia biashara tofauti tofauti ambazo Zarinah Hassan anazisimamia, unaambiwa aliachiwa na mume wake huyo aliyekuwa mume wake Ivan Semwanga. Unaambiwa kwamba katika mahusiano ya Zarinah Hassan pamoja na Ivan Semwanga yalikuwa ni mahusiano ambayo yana tabu sana. Hayo ni kutokana na maelezo ya Zarinah Hassan. Unaambiwa chanzo cha Zarinah Hassan kuachana na Ivan Semwanga ilikuwa ni unyanyasaji. Unaambiwa Zarinah Hassan alikuwa anazalilishwa kuanzia kwa watoto wake, lakini pia hata kwa umati wa watu. Kwa hiyo alimvumilia, lakini ikafika sehemu sasa akaona hii ni too much. Si unajua, na mwanamke ukimpiga piga sana anachoka, anavumilia, lakini mwisho wa siku anafika sehemu anaona sasa hii ni too much. Si unajua zile, anaamua ku move on. Si unajua anaachana kabisa na wewe. Na mwanamke akishaachana na wewe, kama alikuwa anakupenda sana, unakuta ni ngumu sana kurudiana, au sio? Sasa Zarinah Hassan baada ya ile manyanyaso sana kuendelea, ikabidi ya move on, manake aachane na Ivan Semwanga, ambapo wanasema kwamba alienda kuingia katika penzi na mchezaji wa kikapu aliyekuwa pia huko South Africa, ambapo waliweza kudumu kwa muda mfupi sana, lakini waliweza kuachana na kutengana kwa sababu inadaiwa kwamba Zarinah Hassan aliweza kutoa mimba ya huyo mchezaji wa kikapu hodari huko South Africa, kitu ambacho kilimfanya huyo mchezaji aone da, kama hapa nasalitiwa, napoteza muda wangu na vitu kama vile. Kwa hiyo akaamua aachane na Zarinah Hassan. Unaambiwa Zarinah Hassan alikaa kwa muda mrefu kidogo pasipo kuingia kwenye mahusiano, lakini Mwisho wa siku akaja kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, ambapo ukifuatilia stori kwa ufupi unaambiwa kwamba wawili hawa walikutania kwenye ndege, ambapo Zarina Hassan alikuwa anatoka South Africa anakuja zake hapa Tanzania, ambapo walikutania kwenye ndege na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz aliweza kurusha voko zake. Unaambiwa Diamond Platnumz alikuwa si mtaalam sana wa kuongea Kiingereza kwa sababu alikuwa bado hajaiva, hajamaster lugha ya Kiingereza, au sio? Kwa hiyo alijaribu, unaambiwa kwamba alipiga hicho Kiingereza chake cha Tandale, lakini alieleweka. Unajua wanasema mtoto mzuri kama kakuelewa basi hautatumia hata nguvu nyingi sana kujielezea. Ndivyo ilivyokuwa kwa jamaa huyu ambaye ni nguli kabisa wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Waliingia katika mahusiano ambayo mahusiano yao yalikiki sana hapa Tanzania. Watu wengi waliyapenda kutokana na jinsi ambavyo wawili hawa walikuwa wakiishi kwenye maisha ya mitandaoni, lakini pia maisha yao ya uhalisia. Walionekana ni watu ambao wanapendana na walionekana ni watu ambao wana malengo katika mahusiano yao, au sio? Mungu aliwabariki wakapata mtoto wa kwanza ambaye ni Princess Tiffah. Unaona, na unaambiwa kwamba kipindi kile ambapo mtoto huyu anapatikana Princess Tiffah, walikaa kwa muda mfupi sana wakapata tena mtoto wa pili ambaye ni Prince Nillan. Sababu ni nini ya kuzaa kwa haraka haraka hivyo? Unaambiwa kwamba ilikuwa ni mipango tu ya kifamilia kwamba wazae watoto wawili alafu waendelee na maisha mengine, kwamba mambo ya kuzaazaa tena waweke pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani ambavyo Zarina Hassan alitokea kumpenda jamaa huyu ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini unaambiwa kipindi Zarina Hassan yupo na Diamond Platnumz, unaambiwa kwamba Ivan Zedoni alikuwa anaugulia kwa sababu alionekana bado alikuwa anampenda Zarina Hassan, lakini Zarina Hassan kutokana na manyanyaso ambayo alikuwa anafanyiwa na Ivan akaona akate kamba ya mahusiano. Na zaswai hata kwenye kile kipindi ambapo Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zarina Hassan, ilionekana kwamba wamekwaruzana au wako katika mgogoro wa ugomvi mkubwa na Ivan Zedoni. Unaambiwa rafiki yake Ivan Zedoni aliweza kumshawishi Diamond Platnumz kwamba hawezi kuachana na Zarina Hassan, akamwambia atampatia hata kiasi cha pesa ambacho ni dola za Kimarekani 40,000, lakini Diamond Platnumz bado alikataa kwamba yeye hawezi kuachana na Zari, kitu ambacho unaweza kuona kabisa kwamba Zarina Hassan alikuwa na thamani kiasi gani mpaka mtu anaamua kutolewa pesa ili uweze kuachana naye, lakini unakuta haiwezekani kwa sababu muda tayari umeshakuacha. Ivan Zedoni pamoja na Zarina Hassan walibahatika kupata watoto watatu ambaye ni George, Dido pamoja na Pinto. Watoto hawa ndo wa Ivan Zedoni ambao mpaka sasa hivi wanaishi na mama yao ambaye ni Zarina Hassan baada ya babao kuwatoka. Unaambiwa Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz waliachana sababu ya usaliti wa kimapenzi ambao aliufanya Diamond Platnumz, kwa sababu kama una kumbukumbu vizuri, kipindi kile ambapo Diamond Platnumz yupo na Zarina Hassan ndo kipindi hicho hicho ambapo Diamond Platnumz alionekana kuzaa na mwanamke mwingine ambaye ni Hamisa Mobetto. Kitu hicho Zari kilimuumiza sana na akashindwa kuvumilia Zaswai, wakapata kuachana na Diamond Platnumz. Sasa Zarina Hassan kwa sasa hivi anakuwa anaongelewa sana na Watanzania. Watu wengi wanaonekana kumpenda kutokana na the way ambavyo alikuwa anaishi na Watanzania, sababu hamwezi mkampenda mtu kama alikuwa anaishi na nyie vibaya, au sio? Zarina Hassan alionekana ni mwanamke mwenye akili, mwenye uthubutu wa kufanya kitu, mfanya biashara ambaye ana pesa zake. Kwa hiyo alionekana si mwanamke mwenye njaa. Kwa hiyo kutokana na hivyo vitu, Watanzania wengi wakapata kumpenda mwanadada huyo, na ndio maana ukipita sivyo kwenye ukurasa wa Instagram utagundua kwamba kuna timu ya watu wengi sana ambao wanamfuatilia Zarina Hassan wa hapa Tanzania, wanajiita timu Zari, na watu wengi pia wanaonekana kumtetea, wanamuita wifi wa taifa. Popote pale ambapo Zarina Hassan anaonekana kujikwaa, basi watu wengi huwaga wanamrekebisha na kumwambia hapo umekosea na vitu kama vile. Kwa sasa hivi Zarina Hassan hawako vizuri sana na baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu kama na kumbukumbu vizuri, hapa karibuni kulizuka na kaugomvi kwamba Zarina Hassan ikaweza kutoka kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na watoto wake na ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo akapata kuhamia kwenye nyumba yake mwenyewe ambayo alijizawadia kama zawadi yake ya birthday. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo watu hawa kwa sasa hivi wapo katika kaugomvi fulani hivi ambako Akataki kujionyesha waziwazi, lakini vya chini inasemekana kwamba kuna ugomvi kati ya Diamond Platnumz na Zarina Hassan. Mimi niseme tu kwa leo, nashukuru sana kwa wewe ambaye umenifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi tu usiache kusubscribe katika channel yetu kama wewe ni mgeni. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.